Ni kwa sababu ya kukosa wanazuoni wanaokaa chini na kutenga muda wao kwa ajili ya kuwafundisha wenzao. Umeelewana vizuri? Kila mtu anataka awe mashuhuri katika mji kwa sababu ya uwadhifa wa ushehe wake, lakini sio kwa sababu ya kufundisha. Ndio maana hata umeona darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani, waliofanya darasa hizo wanahesabika. Waliofanya darasa hizo wanafanyaje? Wanahesabika. Shekhe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Yeye Hassan Kiburwa, tumefahamiana, ndio alikuwa anatoa mihadhara. Sheikh Wali Dar es Salaam, Sheikh Ndauga na yeye alikuwa na darasa ya tafsiri. Hao ndio maarufu, Sheikh Othman Maalim, Sheikh Mbarak Awezi, wachache, tumefahamiana. Lakini wengine walishikwa na mambo mengine wakasahau kabisa kwamba wana jukumu la kufundisha watu Uislamu wao. Tunafahamiana vizuri? Sasa lazima tubadilike, tujitambue na tuambiane ukweli. Tuna wajibu wa kupoteza ili kukinusuru kizazi hichi na jamii yetu ya Kiislamu. Tuache masuala ya propaganda, katika propaganda za mitandaoni, kwamba nimekwenda sehemu nimefanya hivi, nimekwenda sehemu nimefanya hivi. Kuna wengine wanatumia mitandao ili waonekane na wakubwa kama wao wanafanya kazi ili CV zao ziongezeke, lakini wanasahau kwamba miongoni mwa kazi zao kubwa ni kutenga muda na kuwafundisha watu Uislamu wao. Umma huu huwezi ukaondoa matatizo bila kuwa na elimu, kwa sababu amri ya kwanza iliyokuja kwa Sayyiduna Adam ilikuwa ni nini? Ilihusika na maswala ya kusoma, kwa sababu alikuwa ndio Abal Bashar, baba wa viumbe wote. Wa allama Adam al-asmaa kullaha. Tumefahamiana? Lakini amri inayokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiyo mtume wa mwisho na aliyetumwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa kafatan linnas, kwa watu wote na kwa ulimwengu mzima, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo matatizo leo tulionayo na vurugu nyingi katika mji, katika nchi yetu, katika jamii yetu ni kwa sababu baadhi yetu hatutengi muda katika kuifundisha jamii yetu kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nafasi hiyo hiyo, adui wa Uislamu anaingiza fikra zake nje ya Uislamu na kuzifanya kama ndiyo sehemu ya Uislamu ili tuweze kugombana Waislamu kwa Waislamu. Kwa na nyinyi na kuhusieni, someni ili mje kuwasaidia wenzenu kumjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tunasema kafa bil ilmi fi dhulumati nura yubayinu lana fil hayati umura fakam wajada dhalilan biha i'tizazan wa kam wajada hazinan biha surura. Yatosha ilmu kumtoa mtu katika kiza cha ukafiri, kiza cha tabu, kiza cha shida, kumwingiza katika nuru ya imani, Uislamu pamoja na mafanikio. Kwa nini? Elimu kazi yake ni kutubainishia yale ambayo tuliyokuwa hatuyajui na kutufundisha yale ambayo tuliyokuwa hatuyajui na kutuwekea wazi yale ambayo yaliyokuwa yamejificha kwetu sisi.
Fakam wajada dhalilan biha i'tizaza, ni wangapi walikuwa madhalili baada ya kupata ilmu wakawa ni watu watukufu. Leo unakuja unasoma hapa, umetoka kwenu ukiwa dhalili sana, watu wanakudharau, watu wanakubeza, lakini nakushahidia baada ya kutoka hapo utaenda kuwa nani? Utaenda kuwa mtu mkubwa na mtu mtukufu, na wanakutegemea na wanakuheshimu. Wakam wajada hazinan biha surura, na ni wangapi walikuwa wana huzuni, wanaishi kwa huzuni baada